Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Tatizo la uvuvi haramu katika soko la samaki la Msasani jijini Dar es Salaam limeelezwa kuwa sugu na kushindwa kumalizika mpaka hapo kutakapofanyika baadhi ya marekebisho ya kisheria. Mwenyekiti wa soko hilo Bwana Mohamed Njuga ameiambia Kurasa leo kwamba licha ya wao wenyewe kufanya jitihada za kuzuia uvuvi huo, lakini mapungufu ya kisheria pale unapomkuta mtu anafanya uvuvi haramu yanamzuia kumkamata, badala yake anatakiwa kutoa taarifa kwa afisa uvuvi, jambo ambalo mhusika anakuwa ameshakimbia.
Kikubwa sana kinachochangia, kwa sababu serikali nayo inatakiwa pia kila ambapo kuna BMU au kila ambapo kuna soko ijitahidi ilete chombo ambacho ni cha doria, kwa sababu wale ambao wako pale kwa ajili ya kuangalia yale mazingira ni wepesi sana kama chombo kipo, wakipata taarifa bwana, kuna mahala fulani kuna wavuvi wanavua hivi, kwa sababu chombo kipo, ni muhimu wa kwenda kule kwenda kupambana na hilo.
Kwa upande wake, katibu wa soko hilo la samaki Msasani Bwana Abdalla Muhammad amependekeza viongozi kupewa uwezo wa kisheria ambao utasaidia kukamata papo kwa papo mtu anayefanya uvuvi haramu na kumfikisha kwenye mikono ya sheria.
Mimi naona cha kushauri, aidha ringineti wawekewe sheria, kama ni kukubaliwa wao wamekubaliwa, na kama ni kukatazwa wao wamekatazwa. Lakini sheria pale imejichanganya, kwa sababu unamwambia mtu avue mita 100 lakini hakuna ulinzi wa kwenda kumdhibiti. Yeye akiona samaki mita 10 anaachaje? Hawezi akaacha, ni lazima sasa avue. Na hilo ndio sababu kubwa ukaona kwamba ili swala na wao linakuwa ni gumu kwao kuachika au kudhibitika, kwa sababu wanasheria upande mmoja inawalinda, upande mmoja imewakandamiza.